Huhali gani mpenzi mtazamaji, karibu katika utabiri wa hali ya hewa saa 24 zijazo unaoletwa kwako na Doreen Mwara. Mifumo ya upepo inaendelea kuonyesha viashiria vya upepo mkali unaovuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa kutokea kusini mashariki kwa mwambao wa pwani yote ya kaskazini na ya kusini. Hata hivyo, mamlaka ya hali ya hewa imetoa angalizo la vipindi vya upepo mkali katika baadhi ya maeneo machache yanayozunguka mwambao wa pwani ya kaskazini na kusini. Pamoja na angalizo hili, athari zinazoweza kujitokeza ni kuathirika kwa baadhi ya shughuli katika bahari. Wananchi mlioko katika maeneo ya mwambao huu na mnaotumia bahari hususan, mnaomba mchukue hatua stahiki. Katika ziwa Victoria, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa, wakati maeneo ya ziwa Tanganyika pamoja na ziwa Nyasa upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa. Na kwa usiku wa leo ni matarajio yetu kuwa vipindi vya joto vinaendelea kuonyesha hali ya ubaridi katika maeneo mengi ya nchi yetu kama inavyoonekana, lakini kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa katika mkoa wa Njombe kwa nyuzi joto 7. Maeneo ya pwani viwango vya chini vya joto vinatarajiwa kuwa katika nyuzi joto 19 hadi 22. Hata hivyo, katika maeneo haya bado hali ya ubaridi inatarajiwa. Na kwa siku ya kesho ni matarajio yetu kuwa maeneo ya mkoa Kagera, Geita, Mara, Simiyu unatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, ngurumo za radi katika maeneo machache. Maeneo ya mkoa wa Mwanza kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache. Wakati maeneo ya visiwa vya Pemba na Unguja kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache. Maeneo mengine yaliyosalia yanatarajiwa kuwa makavu kwa jumla yenye hali ya ukavu wenye vipindi virefu vya jua. Na kutoka mamlaka ya hali ya hewa hatuna la ziada, tunakutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea.